Je, umekuwa ukistaajabu matukio yanayotokea katika ulimwengu huu? Kuongezeka kwa vita, magonjwa, njaa pamoja na mitetemeko ya nchi. Je, unamtazamia Yesu kuja mara pili hivi karibuni? Masihi 2031 ni unabii ambao utakushtua ndani ya Biblia, unabii ambao umejengwa chini ya miaka 6,000 duniani hapa na miaka 1,000 kule juu mbinguni. Na Kristo kwa sababu alitabiriwa ya kwamba angelikuja katika muda maalum, marejeo yake pia atakuja katika muda maalum. Kristo aliyezaliwa Bethlehem katika muda ulioamriwa, alibatizwa pia katika muda ulioamriwa. Hata pia ratiba za marejeo yake zimefunuliwa katika maandiko matakatifu. Usikose unabii 2031 Masihi, ambao ni unabii wenye kushtua ndani ya Biblia. Tafadhali, Kristo yuaje tena mara pili, na ndiyo maana dalili hizi zote ziko mbele ya macho yetu. Tuliambiwa kwamba kadri ujuzi wa maandiko utakavyoongezeka, basi watu wa Mungu watafahamu majira na marejeo ya Kristo. Hivyo tazama Masihi 2031, unabii utakaokushtua ndani ya Biblia. Mungu akubariki sana. Video hii imesheheni nabii mbalimbali ndani ya Biblia ambazo zinatoa ratiba ya kuja kwa Masihi mara ya kwanza na mara ya pili, na haimfungi mtu kueleza aonavyo yeye, na isije ikaonekana kama kuweka muda maalum, yaani time setting. Ujio wa Masihi Yesu ulitabiriwa ndani ya maandiko matakatifu: kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kufa kwake, kuzikwa kwake, kufufuka na kupaa kwenda mbinguni. Na tabiri hizo zilitimia kwa umakini, sababu alikuwa ameziwekea muda maalum, yani appointed time. Ratiba ya ujio wa Masihi mara ya pili na kukomesha dhambi pia imeonyeshwa kwenye nabii mbalimbali za Biblia, na hivyo Masihi atarudi mara ya pili kwenye muda maalum ulioamriwa na Mungu, yani appointed time. Ratiba hii ya kimasihi imejengwa kwenye mpango wa miaka 7,000 ambayo ndiyo mpango wa kukamilisha kumkomboa mwanadamu na dunia katika utumwa wa dhambi. Na unabii huu umefunuliwa kwenye maandiko matakatifu nabii mbalimbali kama unabii wa uumbaji, unabii wa hekalu, unabii wa Msamaria mwema, unabii wa Sabato, unabii wa amri ya nne, unabii wa kitabu cha Kutoka, unabii wa kifo cha Musa, unabii wa Lazaro alipofufuliwa, unabii wa mwanamke kisimani, unabii wa kufunga siku 40, unabii wa mlima Sinai, unabii wa harusi, unabii wa Hosea na nabii nyingine zote. Karibu tena kwenye chaneli hii ya Bible Truth Prophecy Ministers, na huyu ni mwinjilisti Silas Kanuda. Kwa neema zake Bwana tunazidi kumshukuru sana kwa jinsi ambavyo amekuwa akitupigania, kwa jinsi ambavyo moja moja amekuwa akitusaidia kuweza kumfahamu na kumjua vyema, lakini pia kutuweka hai tena katika hii siku ya leo ni rehema zake na baraka zake. Hivyo ninapenda kuwakaribisha tena kwenye mfululizo wa masomo, na leo tunaendelea na mada za Masihi 2031 unabii wa kushtua ndani ya Biblia, na hii itakuwa ni sehemu ya 8. Na kabla hatujaanza kujifunza, nipende kualika tuanze na maombi. Hivyo tunapoingia ndani ya kujifunza, Roho wa Mungu aweze kutuongoza na tuseme yale yatokayo katika mioyo yetu au katika mawazo yetu, ila tupate kuzungumza yale ambayo roho ya unabii pamoja na maandiko matakatifu itatuvuvia. Hivyo nawalika tuanze kwa maombi. Karibuni sana. Basi tunaweza kuomba. Shujaa wa msalaba Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu ya upendo, huruma ambazo hazina mwisho, ambazo kila kunapoitwa leo tumekuwa tukiziona katika maisha yetu. Tumekuwa tukiziona kwa ndugu zetu, Tumekuwa tukiziona kwa jamii yetu, lakini pia tumekuwa tukiziona kwa ulimwengu, ukiuangazia jua, ukiupatia ulimwengu mvua. Hii ni ishara ya kwamba bado baraka zako na rehema zako zipo katika nchi. Lakini Jehova, hizi baraka na rehema zako zatupasa kutufundisha kuwa na toba, zapaswa kutufundisha kuwa nyenyekevu mbele zako. Hasa tunaposikia maandiko, tunaposikia neno lako, inapaswa kila mmoja wetu anyenyekeshwe na ibada yake irejeshwe chini yako, na hakuna mwingine anayefaa na kuabudiwa na kupewa sifa zaidi yake Kristo mwana wako aliyekufa Kalvari kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo katika masaa Jehova, tunadai ahadi ya ushindi wa dhambi. Natamani maisha yetu yaweze kubadilishwa na kufanana na mwanao, kwa sababu mwanao amezungumza wazi kwenye kitabu cha Mathayo 5:48 ya kwamba mtakuwa kamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na Baba yetu usingezungumza chochote ambacho hatuwezi kukifikia. Hivyo unadai ukamilifu kwa sababu hakuna yeyote atakaye kuona kama anadoa wala waa katika maisha yake. Hivyo tunadai ukamilifu kabla ya wakati haujafika, kabla haujatamka ya kwamba umepimwa katika mizani inaonekana imepungua. Dai ukamilifu huo Baba wa mbinguni. Tuna imani ya kwamba Baba mbinguni atupatie ushindi dhidi ya kila dhambi, dhidi ya kila wazo, na kila mmoja wetu atanyenyekeshwa na kutii amri zako 10. Baba mbinguni, katika masaa tunahitaji kuanza vipindi vyetu vya Masihi 2031, unabii wa kustua ndani ya Biblia, na hii ni sehemu ya 8. Tunahitaji Roho wako mwaminifu atuongoze mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi. Tunaalika ulinzi wa malaika zako akatamalaki mwanzo hadi mwisho, lakini pia tunatamani masomo haya yaweze kuwafikia wengi na watambue kwamba majira ya marejeo yake Kristo yapo karibu sana. Tunapotembea mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, Roho wako mwema awe nasi kama tulivyoomba kwa Kristo Yesu, amen. Asante. Tumejifunza nabii nyingi ndani ya Biblia na tumegundua kwamba 2031 ni ratiba ya kimasihi ambapo miaka 6,000 itakuwa inakoma, na tutarajie kwamba mwanzo wa mwaka 7,000, yani kuanzia 2031 na kuendelea, tutegemee wakati wowote na muda wote ule marejeo ya Kristo, marejeo ya Kristo. Hii sio ratiba yangu, ni ratiba ya kimasihi, ni ratiba ya Biblia. Kristo alipokuja hapa duniani alikuja katika muda ulioamriwa, yani appointed time. Lakini pia tumejifunza kile kitabu cha Mambo ya Walawi 23. Tumegundua kwamba pia zilikuwepo sikukuu nyingi sana ambazo Kristo alizikamilisha, na ziko chache ambazo Kristo anazikamilisha. Kwa hizo zote zilikuwa zimelenga muda maalum. Hivyo hata marejeo ya Kristo mara ya pili yatakuja kama ilivyokuwa imeamriwa alivyokuja mara ya kwanza. Kristo alikuja mara ya kwanza akiwa kama kitoto Bethlehem, na akabatizwa mwaka 27, akafa mwaka wa 31 AD. Lakini Kristo kwenye kile kitabu cha Ellen White anazungumza wazi kwenye kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 327 paragrafu ya 3 ya kwamba katikati ya juma atakomesha kafara na dhabihu. Katika mwaka wa 31 baada ya Kristo, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubiwa. Dhabihu kuu iliyotolewa Kalvari ilikomesha utaratibu wa dhabihu za kuteketeza ambazo kwa muda wa miaka 4000 ulikuwa ukielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu. Mfano ulikuwa umekutana na halisi, na kafara na dhabihu zote, utaratibu wa kutoa kafara na sherehe zilikomea pale mwaka wa 31 AD. Taratibu zote ambazo wanadamu walikuwa wakizifanya kwa ajili ya kutoa kafara zilikomea mwaka wa 31. Na Ellen White anazungumza wazi pia kwenye kitabu cha Ellen White Manuscript au Manuscript Releases volume ya kwanza ukurasa wa 355 na ule ukurasa wa kwanza. Anazungumza wazi Ellen White ya kwamba ombi la Kristo sio tu kwa wale ambao ni wanafunzi wa neno lake hata sasa, bali na wale watakaoamini kupitia neno la wanafunzi wake hata mwisho wa dunia. Yesu alikuwa karibu kujitoa uhai wake ili kuleta uzima na kutokufa katika nuru. Kristo katikati ya mateso yake, kule kukataliwa kila siku na mwanadamu, alitazama mbele ya mstari miaka 2000 kwa kanisa lake ambayo ingekuwako katika siku za mwisho kabla ya kufunga kwa historia ya dunia. Kumbe Kristo anaeleza kwenye Ellen White kwamba Alipokuwa anajitoa Kristo alitazama miaka 2000 ambayo kanisa lake lingelidumu. Sasa chukua kutoka mwaka 31 Kristo alipokufa, miaka 2000 ongeza 2000 inakomea mwaka wa 2031. Wapendwa, huu ni mwaka wa kimasihi ambao umetabiriwa ndani ya Biblia, lakini pia ndani ya roho ya unabii umeandikwa wazi. Lakini pia Biography volume ya kwanza ukurasa wa 366 paragrafu ya kwanza, roho ya unabii pia inazungumza kwamba maono kule Lovett Grove, Ohio, Jumapili mchana katikati ya mwezi wa tatu mwaka 1858 ilikuwa yenye umuhimu sana. Katika maudhui haya, pambano kuu kati ya Kristo na malaika zake katika upande mmoja na shetani na malaika zake katika upande mwingine ilionyeshwa kama endelevu na yaliyo na mnyororo wa matukio yanayokomea miaka 6,000, yani spanning 6,000 years. Njozi hii imewaweka Waadventista wa Sabato katika nafasi ya pekee, wakiwa na mtazamo wazi wa utendakazi katika historia ya ulimwengu. Biography volume ya kwanza ukurasa wa 366. Lakini pia Pambano Kuu ukurasa wa 673 paragrafu ya pili, Ellen White anazungumza kwamba kazi ya uharibifu na maangamizi ya shetani imekomeshwa milele kwa muda wa miaka 6,000. Alikuwa amefunua mapenzi yake akijaza dunia kwa wote na kusababisha huzuni katika ulimwengu wote. Viumbe vyote vinagugumia na kupiga kite na vimetaabika pamoja na maumivu na uchungu. Sasa viumbe vya Mungu vimeokolewa milele kutoka mbele yake, na katika majaribu yake dunia yote inastarehe na kutulia. Wenye haki wanaanza kuimba. Pambano Kuu ukurasa wa 673 paragrafu ile ya pili. Lakini pia tukatembea kwa kanuni ya siku moja kwa miaka 1000 kwa Mungu. Tukatazama kitabu kile cha Petro waraka wa pili 3:6-8, lakini pia na Zaburi ya 90 3-4, na inasema: kwa hiyo dunia ile wakati ule iligharikishwa kwa maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto kwa neno hilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Mtunga Zaburi pia akaandika ya kwamba wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudi enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita na kama kesha la usiku. Hivyo tumegundua ya kwamba kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni huwa hapendi mtu yeyote angamie, na kila mtu huwa anahitaji ampatie ukweli na aweze kuchagua tu yeye mwenyewe. Tumegundua kwamba ulimwengu wetu huu Mungu amekusudia kwamba ndani ya miaka 6,000 kulingana na kitabu cha vitabu vya Roho ya Unabii pamoja na kitabu cha Petro pamoja na Zaburi, nazungumza wazi ya kwamba mwaka wa kimasihi ni 2031. Na kuanzia hapo tutegemee marejeo ya Kristo, tegemee marejeo ya Kristo akija kwa kukomboa watoto wake kwa nguvu na utukufu mwingi. Na mwaka wa saba ni Sabato ambao ni pumziko. Leo tutakwenda kutazama unabii mwingine pia ambao utatushtua ndani ya Biblia na kueleza ya kwamba ratiba hii ya kimasihi ya 2031, wapendwa, si nadharia tu, lakini pia ni biblical, lakini pia imejengwa chini ya proof za roho ya unabii pamoja na shahidi mbalimbali za kihistoria. Hivyo tunapotembea moja kwa moja tuone kila ambacho Mungu anakizungumza kwenye unabii wa visima vitatu. Kwenye unabii wa visima vitatu tunaona ufanano mwingine tena katika siku ya tatu na ya saba baada ya Isaka kuchimba visima vitatu Beersheba. Beersheba Kiebrania ni kisima cha saba. Kwenye kitabu cha Mwanzo 26:18 mpaka 23 tunamtazama Isaka akichimbua visima ambavyo baba yake Ibrahimu alivichimba wakati wa uhai wake, na inasema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye. Maana wale Wafilisti walikuwa wamefukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina aliyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima Eseki. Walipochimbua kisima cha kwanza Wakagombana na wachungaji wa Gerari, na Isaka akaita kile kisima jina lake Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombana na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Je, hauoni mfanano wa visima vitatu? Kisima cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kisima cha kwanza waligombana, kisima cha pili wakagombana, kisima cha tatu wakagombana. Je, ile kanuni ya siku moja kwa toka Kristo aende ni miaka mingapi sasa inakaribia kukoma? Toka Kristo aende alidi kwamba kanisa lake lingelidumu ndani ya miaka 2000. Hiyo miaka 2000 watu wa Mungu wangelikumbana na magomvi mbalimbali, wangekumbana na changamoto mbalimbali, wakipingana na dhambi, wakigombana na dhambi, lakini pia wakiwa chini ya maangamizi mbalimbali ya shetani. Lakini mwaka wa tatu baada ya Kristo watapumzika, ambapo ndicho kisima cha ngapi? Ndicho kisima cha tatu. Na hiki kisima wala hawakugombania. Akakiita jina lake Rehoboth, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Visima viwili ni miaka 2000 toka Yesu aondoke, na tutakuwa kwenye mapambano na dhambi kwa muda wa miaka 2000. Lakini mwaka wa 3000 baada ya Kristo kuzaliwa, kufa na kufufuka, ambao ni mwaka 7000 toka dhambi ingie, ni pumziko. Hakuna mapambano tena na dhambi na tutapumzika. Kisima cha kwanza na cha pili ni miaka 2000 ambayo Kristo toka ondoke yuko akiwakomboa na kuwapambania watoto wake. Lakini ule mwaka 3000 tutakuwa na mchungaji mmoja, na tena hakutakuwa na magomvi, mchungaji atakuwa ni mmoja, kama alivyosema Ezekieli 37:24. Na Ezekieli aliandika hivi: na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, na wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Kristo anazungumza wazi ya kwamba atakapokuja mara ya pili tena, sababu huu ni unabii, watu wake watakuwa chini ya mchungaji mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Lakini pia anazungumza wazi ya kwamba Kristo tusifadhaike, sababu amekwenda kutuandalia mahali kwenye kile kitabu cha Yohana 14:1-3. Na Yohana anaandika hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hivyo baada ya kuwa tumekaribishwa, hakutakuwa tena na changamoto, hakutakuwa tena na ugomvi wa kupambana na dhambi. Dhambi itakomeshwa ule mwaka wa 7000 ambao ni mwaka wa 3000 toka Kristo aje, azaliwe, afe pamoja na kufufuka. Na hii inazungumza wazi ya kwamba leo duniani hapa sisi ni kama mama mjamzito akiwa kwenye utungu, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wenye dhambi, tunagugumia na kupiga kite kama Ellen White alivyozungumza. Na Isaya amerekodi ya kwamba kwenye Isaya 26:16 mpaka 21, Bwana katika tabu zao walikwenda kwao, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao, kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wa kuzaa alivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako, e Bwana. Isaya anatoa unabii huu, na ndivyo tulivyo mbele za Bwana. Tunalia, tunaugua, tunashuhudia vifo, tunashuhudia magonjwa mbalimbali, kwa sababu tupo katika ulimwengu huu wa dhambi. Tupo kwenye visima vile viwili ambao bado tunapambana na dhambi, tunapambana ushindi wa dhambi. Ndio maana kila wakati lazima tuombe neema ya kushinda dhambi, kwa sababu hakuna atakayemwona Mungu kama atakuwa na doa la dhambi. Nasema Isaya, tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Hatukufanya wokovu wa wote duniani, wala hawakuanguka wakao duniani. Lakini pia Isaya anazungumza baada ya tabu duniani, wafu wako wataishi tena. Hii ni siku ya saba toka dhambi ingie duniani, na siku ya tatu baada ya kuzaliwa, kufa na kufufuka kwa Kristo ambaye ni Masihi. Na Isaya 26:16 anaendelea kuzungumza kwamba wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni, ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Na hiyo ardhi itawatoa waliokufa. Ni katika mwaka gani ambao ardhi itawatoa waliokufa? Ni mwaka 7000 Kristo anapokuja tena mara ya pili toka dhambi ingie, lakini pia ni mwaka wa 3000 toka Kristo aje azaliwe, Kristo afe pamoja na kufufuka. Lakini pia kuna ahadi ya kwamba mbele tunafahamu ya kwamba kuna pambano kuu linakuja, ambapo pambano hili ni kati ya shetani na malaika zake, lakini pia kati ya Kristo na watu wake. Na pambano hili, watu wa Mungu, litahusisha pande kuu mbili, na kila mmoja wetu anapaswa kuchagua upande mmoja tu, lakini watakaochagua upande wa Kristo watakuwa upande wa walioshinda. Na wakati huu wa taabu, Mungu anasema kwamba watu wake watawaficha na hawatadhurika, watakuwa wako maeneo ya mashambani. Hivyo anazungumza wazi kwenye Isaya 26:16 mpaka 21 ya kwamba anasema, njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyumba yako, ujifiche kitambo kidogo. Tutajificha kitambo kidogo wakati watu wa Mungu watakapoondoka sehemu za mijini, watakapokimbizwa, watakapoondolewa waende mafichoni, tutajificha kwa wakati kitambo tu. Na anasema kwamba mpaka ghadhabu hii itakapopita, wakati mapigo saba ya mwisho yatakapokuwa yanamwagwa chini ya dunia hii, kwa wale ambao watakuwa wamechagua kuabudu sanamu ya mnyama, wale ambao watakuwa wamechagua kusujudia Jumapili kama Sabato badala ya Sabato ya siku ya saba, mapigo saba ya mwisho yataanguka. Sema, kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Kwa hiyo kuna wakati wa taabu mbele yetu, na huu wakati wa taabu Kristo amezungumza wazi ya kwamba atatuficha katika mbawa zake. Lakini ni wapi wale tu ambao watakuwa wamechagua kumtafuta huyu Mwokozi wa ulimwengu, huyu Masihi ambaye muda wake wa kimasihi ni 2031. Kuanzia hapo tutegemee marejeo yake, kwa sababu mwaka wa saba ni Sabato kama alivyozungumza kwenye kitabu kile cha Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11, siku ya saba ni Sabato. Lakini pia kitabu cha Ufunuo sura ya 19 20 21 nazungumza wazi ya kwamba miaka ile 1000 tutakuwa mbinguni, na miaka 1000 hiyo shetani atakuwa hapa akiwa kwenye kifungo, na baada ya miaka 1000 tutakuja tena, ambao utakuwa ni mwaka wa 8, na watu wa Mungu wataishi milele. Hivyo vile visima viwili ni miaka 2000 na kile kisima cha tatu ni mwaka 3000 ambapo Kristo lazima aje kuwakomboa watoto wake na kuwapeleka mbinguni. Lakini unabii mwingine ni unabii wa mtoto wa mwanamke Mshunami. Tunapata kisa hiki kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili 4:32 mpaka 35. Wakati Elisha anaishi kwa Mshunami, mtoto wa Mshunami alikufa na Elisha akaitwa kwa ajili ya kumfufua huyu mtoto wa Mshunami. Na tunafahamu Elisha baada ya kufufua mtoto huyu, kabla ya kufufua mtoto huyu alipiga chafya mara saba. Na saba haipo kimakosa hapa. Saba ni miaka 7,000 toka dhambi imeingia duniani mpaka Kristo atakapokuja mara pili. Hivyo ule mwaka wa saba tutafufuliwa, maana jina Elisha Kiebrania ni Mungu ni wokovu wangu. Wakati wa Elisha mtoto wa mwanamke Mshunami alikufa, na Elisha akawa ameitwa, na wakati wa uponyaji mtoto alipiga chafya mara saba akawa hai, yaani akafufuka. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 4:32 mpaka 35, maandiko yanasema hivi: basi Elisha alipofika nyumbani, maana Elisha Mungu ni wokovu wangu, tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani akajifungia mlango, na yule mtoto yule mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana, akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata joto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Masihi atakapokuja atatuokoa kutoka kwenye uharibifu uliomo duniani katika siku ya saba, kama inavyozungumzwa kwenye Waebrania 9:28 ya kwamba kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao mtazamiao kwa wokovu.
Kwa hiyo mwaka 7,000 Kristo atatufufua. Hapa pia tunamwona Elisha akimfufua mtoto, na hii inawakilisha fufuo wakati wa mwaka wa 7,000. Na hii inathibitishwa na mtoto kupiga chafya mara saba, ambao saba ni siku ya ufufuo. Ni kitabu kile cha Wafalme wa Pili imeelezwa wazi. Kwa hiyo Elisha, maana yake Mungu ni wokovu wangu, na Elisha ambaye ni tafasiri ya Masihi atakuja tufufue katika mwaka ule wa saba. Lakini unabii mwingine ni unabii wa Yesu kumwita Herode mbweha. Huu ni unabii mwingine pia ambao Yesu alimuita Herode mbweha. Na hii ni wakati gani? Baada ya Masihi alipoambiwa kuwa Herode anataka kumuua, Yesu aliwajibu. Kwenye kile kitabu cha Luka 13:31 mpaka 35 anasema kwamba saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo ambayo ni siku ya kwanza, kesho ambayo ni siku ya pili, natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nitakamilika. Je, hizi siku tatu wapendwa, tunahisi kwamba ni bahati mbaya? Hazipo bahati mbaya hapa, ila ni unabii ambao Kristo aliuishi, ni unabii ambao watu wa Mungu lazima tufahamu ya kwamba siku ya kwanza, siku ya pili ya kazi ya Kristo, siku ya tatu Kristo atakamilika. Na katika hii siku ya tatu ni lazima watoto wake ambao wamedumu duniani ndani ya miaka 6,000 lazima wakomboe ule mwaka 7,000 toka dhambi ingie, na ule mwaka 3,000 toka Kristo aje azaliwe afe mfufuka, watoto wake wataokolewa. Huu ni unabii ambao umezungumzwa wazi, na hii ni ratiba ya kimasihi ambayo Kristo ataikamilisha baada ya miaka 6,000. Anasema, pamoja na hayo imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii angamie nje ya Yerusalemu. Yerusalemu, Yerusalemu, wawae manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata nitakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hiyo Kristo huyu hawatamuona tena mpaka watakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Na huu ni mwaka wa 7,000 toka dhambi ingie, ambao huu ni mwaka 3,000 toka Kristo afe, azaliwe na kufufuka. Leo hii inazungumzwa ni katika ile siku ya kwanza, na kesho ni siku ya pili, na siku ya tatu anasema Kristo atakamilika, ambayo itakuwa ni pumziko, pumziko la siku ya saba. Baada ya Masihi kuambiwa na Herode anataka kumuua, Yesu aliwajibu. Na Yesu alimuita Herode mbwa mwitu kwa sababu kazi ya mbwa mwitu ni kama kazi ya shetani, na ambayo ni kazi ya uharibifu. Na Yesu hufananishwa na simba wa kabila la Yuda. Kumbe kuna tofauti kati ya mbwa mwitu pamoja na simba. Simba akitafuta kuokoa kabila la watu, lakini huyu mbweha kazi yake ni kufanyaje? Kazi yake ni kufanya yale mapenzi na kazi ya mbweha ni kama kazi ya shetani ambayo kazi yake ni kuangamiza watoto wa wanadamu. Masihi baada ya kumuita Herode alimwambia anafanya kazi siku mbili, yaani miaka 2,000, na siku ya tatu, yaani 3,000 atakamilisha. Siku mbili ni miaka 2,000 ambayo Kristo amedumu kuwakomboa wanadamu baada ya kwenda mbinguni, na siku ya tatu, yaani mwaka 3,000 atakamilisha kazi yake na kuwaokoa watakatifu, na hivyo mwaka 3,000 atafufua na kuwapa pumziko. Na hivyo katika mwaka 3,000 atafufua na kuwapa pumziko. Hivyo tutegemee kwamba toka Kristo amekuja hapa duniani, alikuja katika mwaka 4,000 na miaka 2,000 Kristo, tegemea kwamba ndiyo atakayoitumia, na mwaka wa 3,000 atakuja kufufua watoto wake, kwa sababu ndicho ambacho ratiba ya kimasihi inazungumza katika maandiko matakatifu. Tutegemee kuanzia 2031 na kuendelea, kwa sababu 2031 ndio ukomo wa miaka 6,000. Kuanzia mwaka unaofuata lazima wakati wowote, majira yoyote, muda wowote Kristo anaweza akatoke, kwa sababu mpango wa ukombozi umejengwa chini ya miaka 6,000 duniani hapa, mwaka 7,000 mbinguni. Na hivyo kama tumejifunza kwamba saba maana yake ni pumziko, na pumziko ni Sabato. Hivyo Kristo anaheshimu sana Sabato, na hii Sabato watu wa Mungu lazima ianze wakiwa mbinguni. Hivyo unabii huu ni lazima utimie kwa sababu Kristo amewekewa, na hii inaitwa appointed time. Ni unabii ambao tayari Kristo alikwisha kuwekewa toka misingi ya dunia iumbwe, na unabii lazima utimie kwa sababu Kristo aliwekewa toka kwa misingi ya ulimwengu. Na baada ya unabii huu wa Yesu kumuita Herode mbweha, unabii mwingine ni unabii wa kitabu cha Ruthu. Tunafahamu kisa hiki cha Ruthu. Ruthu alikuwa ni mke wake Naomi. Tunafahamu Naomi alikuwa na watoto wawili na watoto hao wawili walikufa, na Maloni alikuwa ndiye mume wake na Ruthu. Baadaye Ruthu alibaki kuwa mjane na alipata pumziko na faraja kwa Boazi. Unabii huu pia ni unabii wa kimasihi, ni unabii ambao unaeleza wazi ya kwamba Kristo kama Boaz atatupa pumziko, atarejesha furaha ambayo ilikuwa imepotea kama alivyorejesha kwa Ruthu. Kwenye kitabu cha Ruthu tunakutana na kisa cha Boazi na Ruthu. Boazi Kiebrania maana yake Masia au bwana harusi, lakini Ruthu maana yake ni bibi harusi au sisi. Hiki kisa ni mpango wa ukombozi wa kimasihi. Ruthu alikuwa amefiliwa na mume wake Maloni na alikuwa mpweke, na aliyerejesha furaha yake alikuwa ni Boazi. Kwenye kitabu cha Ruthu 3:15 kinasema kwamba tena alisema, lete hapa shela yako uliyoivaa ushike, naye akaishika, naye akampimia vipimo 6 vya shairi akamtwika. Kisha huyo mwanamke akaenda zake mjini. Tena kuna vipimo 6. Hivi vipimo 6 ni vipi wapendwa? Vipimo 6 ni miaka 6,000 ambayo watu wa Mungu wanadumu kuwepo duniani hapa. Na baada ya hapo Ruthu alienda wapi? Ruthu au mwanamke akaenda zake mjini. Na mjini ni wapi? Ni makao makuu ya Kristo atakapokuja kutuchukua. Tunakwenda mjini ambapo kwenye kitabu kile cha Yohana 14 amekwambia kwamba usifadhaike mioyoni mwako, mnamwamini Mungu ni amini na mimi. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, wala sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia makao. Kumbe huko mbinguni ndiko mjini ambako Ruthu anategemea kwenda, ambao ni mwanamke. Baada ya miaka 6,000 sisi kama kanisa, sisi kama mwanamke tutaenda na tutakuwa pia na umoja na Kristo. Kristo atamtoa bibi harusi wake. Na sura ya 4 ya kitabu cha Ruthu tunaona ndoa ya Ruthu na Boaz, ambao ni mfano wa Masihi kuwa na watu wake mwanzo wa miaka 7,000. Kwenye kitabu cha Ruthu ni mstari wa 10, maandiko yanasema kwamba tena huyu Ruthu Moabi mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu, makusudi nipate kuminulia marehemu jina katika urithi wake, jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake, wala langoni pa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. Je, Kristo alipokufa hakutununua? Kristo baada ya kufa alitununua kwa damu yake ya thamani. Kama kawaida, baada ya miaka 6,000 ndoa kati ya sisi na mwana kondoo, kwa sababu ametukomboa kuwa wa kwake, itatendeka. Ni wakati gani huu? Ni baada ya miaka 6,000 na mwaka 7,000 ndoa hii tunategemea itendeke, maana Kristo amekuwa kwa muda mrefu akimsubiri bibi harusi ambaye ni kanisa liwe tayari, na sasa muda u tayari. Je, kuna ndoa gani ambayo upande mmoja ufahamu tu wakati wa ndoa? Ndoa hufahamika kwa wote wawili, bibi harusi pamoja na bwana harusi. Ni jambo la kustaajabu sana kwamba bwana harusi anafahamu ratiba za kuja, lakini bibi harusi afahamu ratiba ya kuja. Je, hii itakuwa ni ndoa yenye uaminifu kweli? Hapana, ndoa hii itakuwa ni ndoa isiyoplaniwa, sio plandi, na ndoa zote lazima tarehe ya ndoa itangazwe, na hivyo hata Kristo anatangaza ratiba zake za kumwijia mwanamke wake ambao ni kanisa. Na ratiba hiyo wapendwa, imejengwa chini ya miaka 6,000 duniani hapa, na mwaka 7,000 ndoa lazima itendeke, ambapo ndipo ambapo Kristo alichukua kanisa lake. Hivyo wanaodai ya kwamba hakuna ajuaye siku wala saa, Kristo hakuzungumza. Tutajifunza katika somo lijalo, Kristo aliposema hakuna ajuaye siku wala saa alimaanisha nini na alizungumza na watu gani? Kristo alizungumza na watu wa karne ya kwanza, na ile sentensi ilikuwa katika present tense, katika wakati uliopo na si katika wakati ujayo. Na Kristo hakusema kwamba hakuna atakayejua saa. Hivyo ni ajabu kwamba bibi harusi afahamu tarehe ya ndoa, lakini bwana harusi wake anafahamu. Hii ndoa haitakuwa ndoa kamili. Hivyo kama ilivyokuwa kwa Boaz pamoja na Ruthu, Kristo pia atatutwaa tuwe wa kwake.
Kwenye kitabu kile cha Ruthu 4:10 nasema kwamba naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye atakupenda naye anakufaa kuliko watoto saba ndiye aliyemzaa. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa Ruthu pamoja na Boazi, baada ya miaka 6,000, mwaka wa saba ni ndoa ambao ni mwaka 7,000, na turejea kwamba Kristo atakuja kumtwaa bibi harusi wake hata kama wengine hawajajiandaa, walio tayari Kristo atawatwaa. Je, hauoni mfanano huu? Ndoa ya Boaz pamoja na Ruthu ni ufanani wa ndoa kati ya Kristo na watu wake, ambaye ni kanisa, kulingana na kitabu cha Yeremia 6:2 pamoja pia na Waefeso 5, ya kwamba mwanamke ni kanisa na Kristo ni bwana harusi. Unabii mwingine ni unabii wa kujichovya mara saba mto Yordani. Tunapata kisa cha ajabu kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili 5:8 mpaka 10. Tunamkumbuka Naamani. Naamani alikuwa ni askari wa jeshi la Washami na alikuwa na ukoma, na mfanyakazi aliyekuwa Mwebrania au aliyekuwa Myahudi aliyekuwa kwa Naamani alimhurumia bwana wake, akasema kwamba kama ungelikuwa Israeli kuna nabii ambaye angekuweza kukuponya na kukutibu. Hivyo Naamani akafunga safari kwenda mpaka kwa Elisha. Na kisa cha Naamani ni kisa cha ajabu sana ambacho kinaeleza mpango wa ukombozi ambao utafanyika kwa miaka 7,000. Naamani alikuwa na ukoma na maandiko yanaandika akaambiwa aende Yordan, na Elisha alimwambia kwamba kwenye Wafalme wa Pili 5:8 mpaka 10. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amelalua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umelalua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, na atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaenda na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha, na Elisha akampelekea ujumbe akasema, nenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Mara saba. Je, unabii huu pia upo kwa bahati mbaya kwenye maandiko? Kwa nini mara saba? Kwa sababu baada ya siku ya sita, siku ya saba tutafufuliwa na tutakuwa kama hatukuwahi kuingia dhambini. Miili yetu ya dhambi itabadilishwa na kuwa miili ya ujana ambayo haitaona tena mauti wala haitaonja tena dhambi. Hivyo unabii wa Elisha kwa Naamani ni unabii ambao ni unabii wa kimasihi ndani ya miaka 6,000 ambao ndio mpango wa ukombozi utakapokamilika. Kama ilivyokuwa mpango wa ukombozi, kama Naamani tutaponywa ukoma wa dhambi na kupewa miili mipya ya kutokufa na ya utoto kama Naamani aliyopewa baada ya mwaka 6,000, yaani mwaka 7,000 tutarejeshwa tena na kuwa na miili mipya. Lakini Naamani tunafahamu ya kwamba alikasirika na hakuamini unabii huu ambao Elisha alimwambia, na ndivyo idadi ya watu wengi leo hawataki kuamini kuhusu habari ya ukomo wa dhambi mwaka wa 2031 na marejeo ya Kristo baada ya 2031. Na Wafalme wa Pili 5:11 mpaka 14 nasema kwamba lakini Naamani akakasirika akaondoka akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Fapari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikwambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda. Je, si zaidi basi alikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Nafahamu ya kwamba baada ya miaka 6,000 tutavuka na kuingia Yordan, tutavuka Yordan na kuingia Kanaani, na ndivyo ilivyokuwa kwa Naamani. Baada ya kujichovya mara ya saba alipanda kutoka Yordan, na alikuwa mtu aliyekuwa safi, hakuwa na ukoma. Hivyo kama ilivyo mpango wa ukombozi ndani ya miaka ile 7,000, ndivyo Kristo pia atakavyokamilisha mpango wake wa ukombozi ndani ya hii miaka 7,000. Mwaka wa 7,000 ni mwaka wa pumziko, Mwaka wa Sabato ambao pia Mungu anatarajia watoto wake wapumzike kutokana na adha na shida ya dhambi. Unabii huu wapendwa, ni unabii ambao ni wa ajabu sana, na Mungu anakusudia watu wake waweze kufahamu, bibi harusi awe tayari, na mwaka 7,000 ni marejeo ya Kristo, ambapo lazima aje kwa ajili ya kuwaweka watoto wa Mungu huru, kama ilivyokuwa kwa Naamani miaka 7,000, kama ilivyokuwa kwa Naamani kujichovya mara saba ni sawasawa na miaka 7,000, ambao watu wa Mungu ule mwaka wa saba watatakasika, watakuwa kana kwamba hawakuwahi kuingia dhambini, kwa sababu watapewa miili mipya. Hakutakuwa na dhambi tena, hakutakuwa na uovu tena, na Mungu makao yake yatakuwa pamoja na watoto wake. Na unabii mwingine, unabii wa Lameki. Tunafahamu kwamba Lameki alikuwa ni baba yake Nuhu, na Lameki alikufa mwaka wa 777, 777. Je, saba kwa Lameki ina maana gani? Lakini pia neno Nuhu maana yake ni pumziko. Maana yake baada ya miaka 7,000 kutakuwa na pumziko. Unapojifunza maandiko utagundua kwamba maneno ya Kiebrania yalibeba maana ya jambo fulani, na ukitazama kitabu cha Mwanzo 5 utagundua kile kinachomaanisha kwenye majina yafuatayo. Tunafahamu ya kwamba Adam alimzaa Seth, na Seth alimzaa Enosh, Enosh alimzaa Kenani, Kenani akamzaa Mahalaleli, Mahalaleli akamzaa Yaredi, Yaredi akamzaa Henoko, Henoko akamzaa Metusela, Metusela akamzaa Lameki, Lameki akamzaa Nuhu. Neno Adam Kiebrania humaanisha mtu au emani, na Seth humaanisha appointed au aliyewekewa au amewekewa. Enosh maana yake ni kufa au moto. Kenan huzuni au sorrow, na Mahalaleli sifa ya Mungu au place of God. Yared atashuka duniani au he shall come down. Henok kufundisha au teaching. Methuselah kifo kitaleta au they shall bring. Lameki waliokata tamaa au despairing. Nuhu pumziko au rest. Na haya maneno ukiunganisha pamoja naleta kifungu cha kinabii kama ifuatavyo. Kiingereza, a man appointed mortal sorrow, place of God, he shall come down teaching, his death shall bring despairing rest. Kwa Kiswahili, mtu amewekewa huzuni ya kufa, sifa ya Mungu atakuja mbele Kristo kufundisha ya kwamba kifo chake kitawaletea waliokata tamaa pumziko. Na pumziko itakuwa wakati gani? Pumziko ni baada ya miaka 6,000. Ule mwaka 7,000 watu wa Mungu watakuwa wataingia ndani ya pumziko, ambao baada ya miaka 1,000 watakuja duniani na kuishi maisha yasiyokuwa na mwisho. Huu nabii wa Lamek, ambao Lamek alikuwa ni baba yake na Nuhu, na Lamek alitangulia baada ya Nuhu, na hivyo baada ya miaka 7,000 tutaingia ndani ya pumziko ambayo inazungumzwa wazi kwenye kitabu kile au nabii wa Lamek. Hivyo unabii huu ulitabiri ujio wa Yesu kufundisha na kufa na kufuka katika mwaka wa 4000. Na ndivyo hivyo hata sisi tutafufuliwa siku ya saba na kupumzika. Kwenye kitabu cha Ibrania 4:9 imeandika kwamba basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Hivyo imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, na hiyo raha inayozungumzwa wapendwa ni ipi? Imesalia siku ya saba kwa watu wa Mungu, ambayo siku ya saba kwa kila juma ambayo watu wa Mungu huadhimisha ni mfano wa Sabato ambayo watu wa Mungu baada ya miaka 6,000 watakuwa nayo, na kama ambayo Sabato huingia jua linapozama, na ndivyo ilivyo wakati wa giza la upapa. Tunapoingia kwenye tabu ya Yakobo, ndivyo ambavyo pia Sabato itakuwa inaingia. Mwisho wa miaka 6,000 ndio utakuwa mwanzo wa Sabato, mwanzo wa miaka 7,000. Hivyo kwa kuwa mwisho wa miaka 6,000 ni 2031, tegemea kwamba mwanzo wa miaka 7,000 ambao ni Sabato, Kristo atakuja tena mara pili. Nuhu maana yake ni pumziko, ambayo tunasema kwamba ni rest, na Lameki alikufa mwaka wa 777. Nuhu alitoka kwa Lameki na pumziko litatoka katika 777. Na hii 777 inahusishwa na siku ya pumziko ambayo Mungu atufufua. Na ndivyo ilivyo hata sisi katika siku ya saba, wapendwa, tutapumzika. Hebu tazame hizi saba 7 7. Je, hizi 777 ziko mara tatu, ambayo ndiyo mpango wa ukombozi ambapo Kristo toka ondoke duniani hapa tadumu ndani ya miaka 2000 na siku 3000 ambayo ni saba ya mwisho, Kristo atakuja kuwakomboa watu wake, ambapo ni year 2031. Baada ya hapo Kristo atarejea na kuwakomboa watoto wake. Saba ya kwanza ni milenia, ambao ni mwaka 7000, ambao ni mwaka wa pumziko. Nafahamu mpango wa ukombozi umetengenezwa chini ya miaka 6000 duniani hapa, na mwaka 7000 ambao ni Sabato, watu wa Mungu watapumzika. Na hii ni milenia. Katika juma la umoja tumejifunza ya kwamba zile zilikuwa ni siku ambapo zilikuwa zinatabiri kile ambacho ulimwengu wetu utaishi ndani ya miaka 6000, na mwaka 7000 watu wa Mungu watapumzika. Kama ilivyokuwa mwanzo Mungu alipoumba bustani ya Edeni, ndivyo hivyo hivyo katika ule mwaka 7 atarejesha tena, na baada ya hapo watu wa Mungu tutaishi tena tukiwa hatuna dhambi, tukiwa hakuna magonjwa. Lakini saba ya pili ambayo humaanisha mwezi na saba ya tatu ni siku. Tukijifunza kuhusu habari ya saba ya pili ambayo ni mwezi, tunafahamu ya kwamba kuna sikukuu ambazo Kristo alizitimiza. Kwa mfano sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, malimbuko, Pentekoste. Pasaka alikuwa ni Kristo mwenyewe baada ya kufa, na mikate isiyotiwa chachu ilikuwa ni mwili wake ambao hakuwa na dhambi. Malimbuko, baada ya kufufuka Kristo alitimiza hii sikukuu ya malimbuko akiwa kama first fruit. Lakini Pentekoste ni ile siku ya 50 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Lakini kuna sikukuu zingine ambao kwa mfano sikukuu ya mabaragumu, sikukuu ya patanisho na sikukuu ya vibanda, hizi zote zilitendeka katika mwezi wa saba. Je, tunapata tena saba tatu hapa, siku ya mabaragumu, sikukuu ya upatanisho na sikukuu ya vibanda. Na kwenye Walawi 23:24 tunaelezwa kwamba nena na wana wa Israeli waambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi kutakuwa na kustarehe kabisa kwenu. Ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu katika Walawi 23:24. Hivyo katika mwezi wa saba tegemea kwamba ni pumziko ambao ni mwaka 7000, tegemee baada ya miaka 6000, mwaka 7000 Kristo atarejea. Kristo atakuja kuwakomboa watoto wake, maana yeye alikusudia kwamba mpango wa ukombozi wa ndani ya miaka 6000 na mwaka 7000 Kristo atakuja kuwakomboa. Lakini ile siku ya saba ni pumziko ambayo pia inazungumza kuhusu habari ya mwaka 7000 Kristo atakuja kuwakomboa watoto wake. Kama tulivyojifunza kwenye nabii nyingine, mwaka 2031 ni mwaka wa kimasihi. Hivyo jiandae, kesha, omba, Yesu anakuja. Kristo anakuja tena mara pili. Na ukitaka kufahamu ya kwamba ratiba ya kimasihi imejengwa chini ya miaka 6000, nenda katazame Masihi Unabii wa Kustua sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya 8, na Mungu wa mbinguni atafungua macho yako na kukuonesha kuelewa mpango wa ukombozi uliojengwa chini ya miaka 6000, na kama mtu wa Mungu hautakuwa na wasiwasi, kwa sababu Kristo hatadumu kuacha wanadamu akihangaika na dhambi, kwa sababu muda wake ni appointed, yaani ulioamliwa toka kuwapo kwa misingi ya dunia. Mungu wetu atubariki sana, atuandae tukeshe na kujiandaa, kwa sababu yuaje tena mara ya pili. Ratiba yake ya ukombozi ambayo imejengwa chini ya miaka 6000 inakomea 2031, na baada ya hapo itakuwa ni Sabato na Kristo tegemee kuja wakati wote ule. Mungu atubariki sana, atuandae kwa ajili ya ujio wa Kristo. Maranatha. Tunapohitimisha, tuhitimishe kwa ombi. Karibuni sana. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umetupigania, umetuongoza toka tulipoanza sehemu ya kwanza ya Masihi 2031 sehemu ya kwanza, na tunapoelekea tena kuhitimisha masomo haya katika sehemu ya 8, jina lako Baba lihimidiwe sana. Tumejifunza kwamba mpango wa ukombozi umejengwa chini ya miaka 6000 duniani hapa, na mwaka 7000 Kristo atakuja tena mara pili. Hivyo year 2031 ni mwaka ambapo Kristo unakwenda kukomesha dhambi, na baada ya hapo ni Sabato. Na kama watoto wako watafumbua mafumbo haya ambayo umeeleza wazi ya kwamba hautafanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watumishi wako manabii siri yako, ama kweli Kristo anakuja tena mara pili. Wito kwa mtazamaji na msikilizaji ni kesheni, kesheni, jiandaeni, maana katika saa msioizani mwana wa Adamu yuaja. Asante kwa masomo haya Jehova, tunakushukuru kwa uongozi wako mwanzo wa Masihi 2031 sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya 8. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umemuongoza mtazamaji na msikilizaji, hivyo hata wengine ambao hawajapata unabii huu, Yesu, ruhusu nuru hii iweze kuangaza wengine, waweze kuandaliwa kwa ajili ya ujio wako. Sante lako litukuzwe sana na uhimidiwe Mungu ambaye Jehova hujaficha mambo yako, umemwacha kila mmoja aweze kuchagua, na uchaguzi wetu ni kwamba tujiandae mwaka 7000 ni Sabato. Jina lako litukuzwe sana tunapohitimisha. Neema yako imwangazie mtazamaji na msikilizaji, na sote tuandaliwe kwa ajili ya marejeo yako ambayo haichukui muda mrefu. Asante kwa uongozi wako, ila kutuongoza kwa Kristo Yesu. Amen. Mpendwa Mungu wetu atubariki sana. Ninapenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuwa waaminifu kufuatilia Masihi 2031 unabii wa kushtua ndani ya Biblia. Tutaonana tena panapo majaliwa. Maranatha, Kristo yuaja tena mara ya pili.